Si kumbe ndo ilivyokuwa hivyo, lakini hii bwana, hii maji waga yakatiki mara kwa mara. Wewe kama unasema umeme unakuwa unazima unawaka, unazima unawaka, hiyo inaweza ikawa tatizo lipo kwenye switch. Vipi? Hiyo tatizo inaweza likawa kwenye switch au
Yaani umesikia? Umesikia? Hebu achana na masuala ya switch ndugu yangu. Yaani mimi mpaka dakika hii nishapagawa, nishavurugwa.
kwani
Yaani kila nikijaribu kuvuta
ndo unaivutia huko taswira?
Ya Mungu. Hivi ni nini? Kwa nini? Mimi sijawahi kuona, yaani umesikia? Mimi sijawahi kuona kwa kutokana na vipi? Sio mara ya kwanza mimi kuwa mtu wa kulinda nyumba. Umeona? Mimi nishafanya sana hizi kazi na uwaga napewaga hela, malipo yangu yote yanakuwa na mimi umenitafuta kwa sababu pia umeelekezwa nani anaweza kuhudumia nyumba wakati mtu akiwa hayupo.
Ndio maana mimi nikakutafuta wewe. Hodari
Mimi naweza hiyo kazi.
kabisa kabisa.
Eh? Lakini nikifikiria hii nyumba yako hii. Kia Mungu, hapana bwana.
Huo mchanga unauzwa, mchanga unauzwa huo ambao umeona mwenye nyumba hii hapo hiyo, baada ya kujenga huo ukuta aliacha kidogo hapo, akanambia kama atapatikana mtu hapo.
Yaani umesikia? Umesikia? Mimi sio kama nataka ninunue mchanga. Mimi nanunua mchanga najenga wapi? Sina kiwanja, sina mbele wala nyuma. Mimi kazi yangu ndo hii. Kwa hiyo kazi hii ndo nikijishikiza shikiza hizo hela nijichange change ndo nije nifanye maisha yangu mengine, kama huu mchanga kununua nitaununua. Nisikilize ndugu yangu.
Shida nini?
Shida ipo ndugu yangu, shida ipo tena kubwa sana. Yaani kama light ungekuwa wewe, sidhani kama wewe mwenyewe ungekuwa na uwezo wa kuongea. Hapa yenyewe naongea mdomo nauona mzito. Yaani kwa mambo ninayoyaona naona mdomo mzito, hata kuongea naona aibu. Na sio aibu, naona kama nitapotea tu duniani.
Kwani
Nitaenda huko walipokuwa wao. Mwanangu, mimi sijawahi kukaa nyumba yenye mauzauza kama hii ndugu yangu. Hapana.
ani
Yaani nyumba yako ni ina mauzauza. Ukiniambia masuala ya umeme, umeme nimeangalia unit zipo nyingi kuliko unit zenyewe. Yaani mwisho wa unit kununua sijui ni ngapi. Lakini unit mule ni zimejaa fulu.
hasa mbona unasema umeme unazima unawaka, unazima unawaka?
Yaani sijui kama umeme unaishi. Sasa kuzima kuwaka, hayo ndo mauzauza yenyewe sasa. Hayo ndo mauzauza. Umesikia? Mimi bwana nilianza hivi. Sawa, nimekaa sebuleni, naangalia TV. Umeona? Nimeangalia TV. Nikaa nasikia joto joto kwa sababu si unajua pale kuna ile ya kupashia pashia maji ile.
Ndio.
Nikaenda nikapasha maji, nikaweka kahawa kidogo, nikakoroga ndugu yangu. Kwenye masuala ya misosi sikupingi.
Kila kitu kipo huko.
Kila kitu kipo. Nikakoroga kahawa, nikakaa sebuleni naangalia movie na kunywa kahawa. Kidogo joto likanitoka toka, nikasema nikaoge. Umeona bwana? Nimeingia bafuni kuoga, bafu lako kali ndugu yangu. Yaani katika nyumba nilizolinda.
Bafu la hii nyumba,
Bafu lako kali ndugu yangu.
bafu la hii nyumba ndo kali.
Bafu ya hii nyumba kali ndugu yangu. Kwa hiyo sasa nilivyoingia kuoga mpaka nikajisahau ndugu yangu. Nimekaa muda mrefu mno ndani mule chooni. Nimekaa muda mrefu sana. Umeona, bafuni.
Bafuni.
Nimeoga safi, nilivyooga pale nikatoka kwa sababu unaona kuna visabuni fulani vya kilainishi.
Vipo pale ndio.
Nacheka kama mazuri lakini ananiuma moyoni. Vile vilainishi vyote nikavitumia vile.
Wewe ulivyoenda kuoga ndo umeme ukakata.
Ngoja sasa nikuelekeze. Baada ya kuingia bafuni, vile vilainishi kwanza vile vyote nikavitumia.
Kutoka.
Vile vilainishi ulivyoviweka ndani vile vyote nikaviogea.
Pale kuna ile sabuni ya kipande, kuna ile ya kuminya hivi.
Kuna sabuni ya kipande ile, kuna ile ya kuminya ile, kuna nyingine kama ya shampoo ya kupaka kichwani.
Kuna
Sasa mimi zile zote nimezidabo kwa wakati huu mmoja.
ndio. Okay, kwa wakati mmoja.
Nikamaliza pale nikatoka zangu nikakaa sebleni. Sasa kukaa sebleni ile nakaa tu, nashangaa mara taa inazima, mara inawaka.
Yenyewe.
Sasa sio ile kuzima pap pap, yaani unasikia kabisa switch inazimwa pa pa. Nikajiuliza nani anazima taa? Nikiangalia sioni mtu. Umeona bwana? Sasa kuna muda sasa ndio ikazimwa taa ikawaka, na kuta sabuni zipo kwenye meza. Zile nilizotumia kule chooni nazikuta kwenye meza. Sasa nikajiuliza nani kazileta hapa, ikabidi nichukue tena nizirudishe bafuni. Nikazirudisha bafuni. Narudi nakutana na mtu kasimama, rafiki yangu.
Nani?
Simjui mimi na mlango nimeufunga, mtu kasimama. Umeona bwana, ikabidi nizimie kwanza kwa muda mchache. Nakuja kuzinduka najikuta kitandani nimelala na kitaulo. Nilivaa nguo juu.
Au umejikuta na taulo.
Nimejikuta na kitaulo na sabuni ziko pembeni. Sasa nikanajiuliza,
Ila umejikagua mzima.
mimi nimejikagua mzima, yaani mzima,
Hajakufanya kitu.
sina hitilafu yoyote. Sasa ule takuwa ni mzimu, yaani katika nyumba ambayo ina mauzauza.
Si ndo mzimu haujakufanya chochote?
Yaani hujanifanya kitu, ila nguo nimetolewa, nimekutwa na kitaulo.
Afadhali.
Yaani mimi mwenyewe nimejikuta na kitaulo na sabuni zile nilizoogea bafuni ziko pembeni.
Zipo?
Sasa ndo nikaa najiuliza, huyu nani anayefanya hivi? Umeona bwana? Mara nasikia kelele. Umeakanyaga, umeakanyaga, umeakanyaga. Sasa naniambia nimeakanyaga.
Sauti zinajirudia.
Sasa nikijiuliza mimi nilikunya na nikaflash. Nimeakanyaga nini? Ndugu yangu, unanigea mimi nyumba ina mauzauza kama hivi inakuwaje ndugu yangu? Nimeakanyaga nini? Basi ikabidi nitoke na kitaulo tena chumbani nikarudi sebleni. Sebleni nakaa tena na taa inazimwa tena inawashwa tena. Yaani mimi sielewi ndugu yangu, mara sijui kama mtu anamimina maji jikoni, naenda jikoni gesi imewashwa. Sasa si ndo naweza nikalipuka na mjumba yenyewe huu ndugu yangu. Mi bwana bora ulivyorudi nikasema ndugu yangu nitavumilia. Ila akirudi inabidi nimwambie hii nyumba yako imenishinda kabla sijamaliza hata wiki wala huo mwezi.
Mimi sio kama nimerudi.
Mimi sikai humu.
Umesikia? Mimi sio kama nimerudi. Mimi nilikuja tu hapa mara moja kukuangalia, then kuna maelekezo mengine nikupe, lakini
Mimi sikai humu. Yaani maelekezo mengine sitaki na hii nyumba yako siitaki. Ndugu yangu ni mauzauza, nashindwa kupumzika, nashindwa kutulia.
sasa ngoja sana nikwambie kitu kimoja.
Muda wote masauti ya ajabu ajabu, watu wanatokea tokea tu, mimi siwajui, mlango nimeufunga.
Umesikia?
Yaani ovyo.
Hapa kuna kitu mimi nilikuwa sijakwambia. Umeona?
Mimi sitaki bwana.
Hii nyumba mimi sio yangu. Hii nyumba mimi mwenyewe nilikabidhiwa kwa sababu mimi si dalali. Umeona? Hii nyumba mimi nilikabidhiwa
Ume na wewe sio kwako hapa.
na familia
Sasa umeona sasa rafiki yangu?
nitafute mteja. Lakini licha ya kutafuta mteja wakaniambia bwana tafuta mtu kwanza akae hapo kwa miezi kadhaa kwa sababu hao wamesafiri wameingia zao Morogoro.
Morogoro ndo kwao. Basi.
Wameenda Morogoro.
Kwisha.
Kwa hiyo kule Morogoro kuna vitu wameenda kufanya ndo warudi hapa hii nyumba ije ipigwe mnada.
Kwisha. Ipigwe mnada. Kwisha. Yaani kama watu wa Morogoro kwisha, nimeisha.
Umeona?
Mimi sikai hii nyumba, wewe kaa mwenyewe bwana.
Sasa mimi walivyoniambia kwa mara ya kwanza nikawasiamini. Umeona? Kwa sababu hapa hii nyumba alikuwa anakaa mtoto wao.
Mtoto wao.
Yule mtoto alikufa.
Mtoto alikufa.
Alikufia bafuni.
Alikufia bafuni. Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume alifia bafuni.
Alifia bafuni.
Ina maana aliteleza kwenye bafu.
Sijajua ilikuwaje, wanasema ilikuwa ni ajali, ila hiyo ajali ilisababishwa na ule kutokana na kujichua.
Ajali. Kujichua.
Afu mchizi alikuwa kilema.
Yaani jamaa yeye kajichua, yaani kajichua.
Yaani jamaa alikuwa hana mguu mmoja. Yaani alikuwa kilema.
Kilema
Umeona? Sasa story walionipa kwamba wao walikuwa wamekaa sebleni.
Sebleni yuko bafuni.
Mchizi wamemwacha bafuni.
Bafuni.
Baada ya kukaa bafuni ndo wakaanza kwanza kusikia kelele.
Kelele.
Kelele zile.
Ndo kama hizo nilizosikia mimi sasa.
Kukaa kidogo anaona mlango wa bafuni umefunguliwa, mchizi katoka. Kutoka mchizi bwana yule anatembea. Si umenielewa? Yaani huu mguu wake mwingine si ulikuwa mbovu.
Mbovu.
Yaani kama
Nani kama anachapa hivi.
haufanyi kazi kwamba alikuwa anatumia magongo.
Kwa mwisho wa siku katoka mguu mzima.
Mwisho wa siku katoka anatembea. Katembea kaenda paka sebleni, afu karudi tena bafuni.
Bwana. Bafuni.
Ila ile kutoka anatembea sio kama alikuwa na nguo.
Alikuwa mtupu.
Alikuwa mtupu. Kwa alivyotoka tu anatembea watu wakaanza kushangilia. Familia yote kajua yule mchizi kapona.
Kapona, ila hajaona ule utupu ule.
Ule utupu akawa ameusahau. Kwa hiyo mchizi kaja ile sebleni kazunguka pale anatembea anachechemea karudi bafuni. Kurudi bafuni kule ndo anasikia mtu ti kadondoka.
Kadondoka chini.
Kwenda kule bwana
Kafariki.
kakata moto. Umeona?
Kukata moto bwana, kumbe ule bwana alikuwa hajawahi kufanya nini? Mapenzi.
Ah, hajawahi kufanya mapenzi.
Kwa hali yeye alikuwa hajawahi kufanya mapenzi. Kwa hiyo kule chooni alikuwa ametumia kilainishi ile, kakazia la kwanza mule mule, kakazia la pili mule mule, kakazia la tatu. Umeona ile la tatu ndo akatoka nalo sasa, kiasi kwamba akapata uzima wa kutembea.
Ina maana dogo yeye marehemu kajichua.
Marehemu kafa kwa kujichua. Malizia hiyo ya tatu. Umeona? Kafa kwa kujichua. Kwa hiyo hii nyumba inasemekana anayekaa humu aidha awe na mpenzi na kuwa na mpenzi wake asifanye tena lile jambo. Akifanya ile jambo ndo ule tena marehemu anatokea.
Wewe ina maana mimi muda wote nakufa sasa.
Awe haufi, bali tu yule bwana atakuwa anatokea, afu mtakuwa mnatumia njia kadhaa kadhaa za kujichua.
Ah, kwa sababu mimi umeona, mimi nilivyoona zile sabuni. Umeona bwana?
Yaani sabuni zinavyotokea ni jamaa kwamba anakuja kwamba muendelee. Yaani ule mzimu sasa hivi wewe wenyewe unapenda mambo ya kujichua.
Na mimi nilifumua moja
Ah, wewe ulijichua?
kilainishi kile.
Toboi. Na sabuni zipo nyingi bafuni, utoboi.
Kwa sababu mimi nilivyominya hii kilainishi cha kwanza cha pili, afu si nipo mwenyewe nyumba yote hii.
Sasa hiyo ndugu yangu, cha kufanya wewe subiri wale watoke Morogoro.
Nikasema ngoja nijaribu. Ah, mi bwana mimi sikai bwana humo bwana.
Wale si ndo wameenda kufanya zindiko.
Ah, mi bwana mimi humo sikai bwana.
Hapa hata wewe ukisema ukai kokote unapolala, ukiamka unajikuta upo hapa.
Nipo humo. Kwa hiyo wewe umeamua mimi unipe matatizo ya kukaa humo, si ndio?
Ah, wewe si unataka sehemu ya kukaa na hii si nyumba ya kishua.
Sasa si ungeniambia mwanangu, ungenipigia simu ungeniambia hivi, bwana kama unashindwa kukaa mwenyewe, kaa na mpenzi wako, mimi nisingepata tabu yote.
Mimi nimekuambia hivyo kwa sababu najua we mngoni muda wote nitakukuta umefanya dangulo humu umekaa na wanawake, nikajua hilo sio swala la wewe kusema unajichua.
Ah, mi bwana mi humo mi siingii bwana. Mi nakaa hapa hapa bwana.
Sema hata ukikaa hapo unaweza ukajikuta ndani.
Sasa umesikia? Sasa tungeongea sasa tuyamali.
Ngoja arudi Moro.
Kwa nini nimeachia moja?